Yusufu akachukuliwa anapitishwa masokoni, kudhalilishwa. Na tunawaona watu wakati mwingine wanapitishwa mitaani, hata kama wamepandishwa gari, lakini wanapitishwa katika hali ya kudhalilishwa. Haya yamerithiwa kutoka kwa hao waliopita huko nyuma. Inna Yusufa al-Ibraniya, maneno yakawa yanatolewa kwa sauti. Yusufu wa kabila la Kiibrani, arada sayyidatahu, alimtaka mama yake. Kwa hivyo fajazauhu, malipo yake anyusjana, afungwe. Yuko mwana wa zuoni mmoja anaitwa Abu Saleh anasema, ma dhakara Ibnu Abbasi hadha alhadith illa baka. Sahaba huyu mtukufu Ibn Abbasi hakuwa anazungumza kisa hichi cha Yusufu isipokuwa alikuwa analia namna gani watu wanavyodhalilishwa na kunyimwa haki kwa sababu tu ya mamlaka ya kutoka jikoni. Tunakwenda pamoja. Wadakhala maahu, Yusufu akaingia pamoja na yeye. Wadakhala maahu sijina fatayani, ay udkhila Yusufu sijina wattafaka an udkhila maahu hinaidhin akharani, wakaingia na watu wawili wengine, min khadimil maliki, katika watumishi wa mfalme. Mfalme gani? Alkhasi, au mfalme gani? Wale watumishi maalum kabisa. Ahaduhuma khabbazuhu wal akharu saqihi, mmoja alikuwa anashughulika na masala ya mikate ya bwana mkubwa na mwingine alikuwa anashughulika na vinywaji vya bwana mkubwa. Wawili hawa utuhima, walituhumiwa biannahuma arada an yasummahu, walikusudia kumnywesha sumu mfalme. Fahabasahuma, na wao akawafunga. Sasa kwa kuwa wameshazoeana, kwa kuwa wameshaishi pamoja, wamuona Yusufu na mwenendo wake. Qala ahaduhuma, ndipo aliposema mmoja wao, inni arani asiru khamra, Yusufu nimelala nikaota na kama ulevi. Ay qala saqi inni raaitu fil manami anni asiru anaban au inaban, nimeona na kama zabibu yaulu ila khamri, inayoelekea kwenye ulevi. Wa asqi minhu almalika, nikaona namnywisha mfalme. Wakala al-akharu, mwingine akasema, inni arani, mimi nimeota, ahamilu fauqa raasi khubza, nimebeba juu ya kichwa changu mkate, taakulu tairu minhu, lakini mkate uko kichwani, wanakula ndege. Ay waqala al-akharu inni raaitu fi manami anni ahmilu ala ra'si tabaqan fihi khubzun, nimebeba sahani ndani yake mna mkate. Watairu taakulu min dhalika alkhubzi, na ndege anakula kutokana na mkate huo. Nabiina, tunakuomba tutafsirie, tunakuomba tueleze, tunakuomba tupe habari. Nabiina bitaawilihi, tueleze Yusufu. Inna naraka, maana yake lianna, kwa sababu sisi naraka, tunakuona maisha yako yote. Minal muhsinina, tunakuona wewe ni katika wakweli. Maadamu wewe ni mtu mkweli, Mwenyezi Mungu atakupa mambo mazuri mazuri. Ai akhbirna bitafsiri ma raaina, Tueleze tafsiri ya haya tuliyoyaona. Inna naraka minalladhina yuhsinuna tafsira ruya, sisi tunakuona wewe ni katika watu wanayejua tafsiri za ndoto. Kwa hivyo tunakuomba tuelezee Yusufu ndoto zetu. Tunakuona wewe mwema, anayeumwa humu unamtembelea. Tunakuona wewe mwema, aliye na njaa unamsaidia. Tunakuona wewe mwema, unaondosha matatizo yaliyomo humu ndani. Twambie Yusufu tafsiri ya ndoto zetu. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatwambia majibu ya Yusufu kwa hawa watu. Qala, Yusufu akasema, la yaatikuma taamun turzaqanihi, nataka niwambie hamtajiliwa nyinyi na chakula ambacho mtaruzukiwa, illa nabaatukuma bitaawilihi, isipokuwa nitawafahamisha tafsiri ya ndoto ya kila mmoja wenu. Kila mmoja wenu nitamwambia tafsiri ya ndoto yake, kabla an yaatiyakuma, kabla hicho chakula hakijawajilia. Anawahakikishia Yusuf kuwapa tafsiri ya ndoto yake, ndoto zao. Anaendelea Yusufu kusema, dhalikuma, hayo kwenu, yani kuwa na uwezo wa kuzitafsiri ndoto zenu, mimma allamani rabbi, ni katika baadhi tu ya ilmu nyingi aliyonifahamisha Bwana wangu. Mimma allamani, mimma minni ya tabidhi, ana mailmu mengi Yusufu, lakini katika jumla ya ilmu alizonifundisha Mola wangu, taabiru ruya, kutafsiri ndoto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, asdaqukum ruya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto, mkweli wenu wa mazungumzo. Huwezi kuwa muongo alafu ukaota ndoto za kweli. Ili uote ndoto za kweli ni lazima wewe mwenyewe uwe mkweli, lakini huwezi kuwa muongo alafu uote ndoto za kweli, haiwezekani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno hayo, na hii ndoto hapa inarudi katika zile aya za mwanzo mwanzo alizosema mzee Yakubu kumwambia Yusufu baada ya kumwambia inni ara ahada ashara kaukaba, alimwambia kadhalika yajitabika rabbuka, anakuteua Mola wako, wayuallimuka min taawili lahadithi, na atakufundisha wewe tafsiri za ndoto. Wayutimu ni'matahu alaika, na Mwenyezi Mungu anataka kukamilisha neema zake kwako. Wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim, Mola wako anajua mahala gani apeleke ilmu gani. Hakimun, Mwenyezi Mungu anayafanya hayo kwa hikma, kwa hikma zake amekuchagua wewe akupe miongoni mwa ilmu taabiru ruya. Kwa hivyo anawambia dhalikuma, hayo kwenu ndugu zangu, ya kuweza mimi kutafsiri ndoto, mimma allamani rabbi, ni katika baadhi tu ya ilmu alizonifundisha Mola wangu. Ay inna dhalika al-ikhbar bilmughayabati, kwa yale mambo ambayo hayaonekani, laisa bikahanatin, hayatokani kwamba mie ni kuhani, wala tanjimin, wala mie sio mnajimu, wa innama huwa biilhami wa wahyi min Allah, haya yanatokana na wahai unaotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Katuletea wahai, anasema inni taraktu millata qaumi la yu'minuna billahi, sababu ni kwamba mimi nimeacha dini za watu wasiomuamini Mungu. Haiwezekani kwamba uwe unamuasi Mungu, uwe unamkufuru Mungu, uwe unakwenda kinyume na amri za Mungu, alafu Mungu akupe mambo mazuri mazuri, labda kwako wewe yatakuwa istidraji. Lakini mambo mazuri mazuri Mungu huwapa wapenzi wake, hawapi watu wanaokwenda kinyume na amri zake. Ndiyo Yusufu anawaambia wanajela, inni, hakika yangu mimi, taraktu millata qaumin, mimi nimeacha itikadi, nimeacha imani, nimeacha dini ya watu. Watu gani? La yu'minuna billahi, watu wasiompwekesha Allah subhana. Maana yake hapa Yusuf amepata nafasi ya kuwalingania wafungwa hawa wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Yusufu yuko jela, yuko gerezani. Rafiki yetu Nyundo, Mungu amrehemu, alikuwa anasema dawa mpaka kiyama. Ukiwa jela dawa, ukiwa sokoni dawa, ukiwa popote dawa mpaka kiyama. Kwa hivyo Yusufu yuko jela, lakini anapiga dawa. Inni taraktu millata qaumi, mimi nimeacha dini za watu, la yu'minuna billahi, watu ambao hawampwekeshi Allah subhana, hawaitambui tauhidi ya Allah. Ay khassani rabbi, amenihusisha Bwana wangu, bidhalika alilmi, kwa ilmu ambayo amenihusisha nayo. Kwa nini? Lianni min baiti nubuwa, mimi natokana na familia ya unabii. Wakad taraktu dina qaumi mushrikina, mimi nimeacha dini za watu washirikina. La yu'minuna billahi, watu wasiomuamini Allah subhana. Wahum, ili hali watu hao wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, bil akhirati, kuhusiana na masala ya siku ya Kiyama, toka kufufuliwa, kuhisabiwa, kuhusiana sirat, kuna pepo na moto, kwa kuwa wao hawamuamini Allah, kafirun. Yote hayo wanasema ni uongo mtupu. Mtu akishakufa ndiyo basi, ikizidi kama alizaliwa hapa akawa Makunduchi, baada ya miaka mingi atakwenda kuzaliwa China awe hohi. Umefahamu eh? Na akifa China huko atakaa miaka mingi, atakuja kuzaliwa Matemwe, awe mtu wa Matemwe. Wao wanaona dunia hivyo tu, nahya wanamutu, tunahoika tunakufa, wama yuhlikuna illa daharu. Sisi kinachotufanya tuondoke duniani ni mabadiliko tabia nchi bwana, sio kitu kingine. Hawaamini kwamba yuko Allah subhana, kwamba yeye ndiyo anayeratibu ujaji wao wa duniani, ndiyo anayeratibu ukazi wao wa duniani, ndiyo anayeratibu kuondoka kwao duniani, na ndiyo anayeratibu kuwatoa kwao katika makaburi. Hawaamini hivyo. Aidha mitina wa kunna turaban wa idhaman a inna lamabuuthuna awa abauna alawwaluna, kama kweli wazee wetu wamekufa miaka mingi sana, hata mmoja basi. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmuuna ila miqati yaumin, hiyo siku maalumu hakuna anayejua, anayejua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Msitake kulazimisha aseme mzee, hasemi, hafosiwi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ipo. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf anawapa da'wa watu hawa wa jela, kabla hajawapa ile tafsiri, amepata nafasi.
Wanasema kila maneno yana mahala pake na kila maneno yana wakati wake, na huo wakati yanazingatiwa yawe mangapi hayo maneno unayotaka kuyasema. Sio kila mahala panazungumzwa maneno yoyote. Haiwezekani watu wako harusini alafu uambie siku ya kufa bwana, unatoa mawaidha hivyo, unatiwa katika sanda, ushafungwa dalia, unampa dawa bwana harusi, eti ndo mtaka awe na hofu. Sasa atatetemeka hata nyumbani huko, inawezekana siku hiyo watu wakajiuliza, vipi? Umefahamu? Siku ile mtu hupewa mambo ya harusi bwana, mambo ya harusi yalivyo mazuri, unapata utulivu, unapata amani, umepata nguo, itunze nguo yako, ikiingia madoa usiende kuitupa wala usichukue mkasi ukakata pale penye doa, Kwa maana mke hutoishi naye siku zote hali ya kuwa ile ile kama siku ya kwanza mlioana. Lazima vitatokea vitatizo. Ndio nini hiyo? Ndio madoa hayo. Sasa unafanya nini? Unatafuta jiki. Jiki ndio maneno mazuri. Ukikosea wewe siku hiyo unarudi kidogo na dira zuri huku mjini, umefahamu? Unampiga kirungu mtu dukani hapo, unaambia nina kesi nyumbani, naomba uniazime dira la 30,000. Alafu ukifika unaambia mke wangu, najua umekasirika, lakini mimi nimerudi na zawadi, ikiwezekana, ikikupendeza tafadhali, kama unaitaka. Alafu wewe jifanye ukashinde sokoni huko. Ushafahamu? Ukirudi unaulizwa, wewe tena tangu ile umerudi mimi ninakuwekea chakula hapo, unajua shakwisha. Ushafahamu? Naam. Wattaba'tu millata abai. Yusufu anawambia wanajela au anawambia wale vijana alioingia nao jela waliomuuliza tafsiri ya ndoto zao, anawambia wattaba'tu millata abai, mimi nimefuata dini walioishi nayo wazazi wangu, baba zangu mimi Ibrahima wa Ishaqa wa Yaakuba. Hawa wote ni baba zake, kwa kuwa hawa wote wametokana upande wa uumeni kule, wote hawa wanakuwa ni mababa, pamoja na kwamba ili urahisi wa kuwafahamu wakati mwingine unasema babu, babu mkubwa, babu nani, lakini hawa kwa upande wa kiumeni huku kote ni wazazi wako mtu. Kwa maana binti yangu mimi anaweza akaozeshwa na babangu, anaweza akaozeshwa na babu yangu, anaweza akaozeshwa na babu wa babu yangu, ili mradi wako katika mtiririko huu wa kiumeni kwangu. Abnauna abnauna, watoto wetu wa kiume ni watoto wetu. Wa abnau abnaina abnauna, na watoto wa watoto wetu wa kiume bado watoto wetu. Wa abnau banati, wa abnau banatina, na watoto wa watoto wetu wa kike. Abnau rijali alajanibi, hao ni watoto wa familia nyingine. Kwa hivyo Yusufu anasema wattaba'tu millata abai, nimefuata dini walioishi nayo baba zangu, dini ambayo mzee Ibrahima anaondoka, mzee Isahaka anaondoka, anaweka wasia, ma taabuduna min baadi, mimi nakwenda zangu kwa Allah, hebu nipeni uhakika mtaabudu nini nikiondoka mimi? Qalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika, ndiyo tutamwabudu Mungu wako uliyemwabudu na Mungu aliyemwabudia wazazi wako. Tunakuthibitishia mzee wetu ilahan wahida, Mungu mmoja. Huu ndio wasia ambao mzee anatakiwa kuwalea watoto wake, na wakati anaondoka awaachie wasia huu, wanangu, ninaondoka. Allah Allah, tuje kukutana peponi, na hamwezi kukutana na mimi peponi kama hamkutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mtu unapanga mipango tu, mtakamilisha ile nyumba ya Tomondo haijamaliza, ile kule mtakuwa mnakodisha, maana Sio hilo tu, hata kama nalo ni muhimu, lakini sio hilo tu. Muhimu ni hili ambalo familia ya mzee Ibrahima inawauliza watoto wao, mtaabudu nini sisi tukiondoka? Mwambie mwanao na wewe utaabudu nini baba nikiondoka? Taib, nimefuata dini ya baba zangu. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, haitufalii sisi ahlu baiti nubuwa, haitufalii sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Ay ma yambaghi lana maashira al-anbiyai an nushrika billahi shay'a ma'a istifaihi lana, Allah ametuteua, wa in'amihi alaina, na Mungu ametuneemesha. Dhalika min fadlillahi alaina, kule kuto kumshirikisha Allah ni katika baadhi ya fadhila za Allah alizotuneemesha, na hiyo ndio fadhila kubwa kabisa ambayo mtu ataishi katika tauhidi ya Allah. Dhalika min fadlillahi alaina, ni katika jumla ya fadhila za Mwenyezi Mungu juu letu. Wa ala nnasi, vile vile ni fadhila kwa watu, kwa sababu wamepelekewa mitume wamjue Mola wao, ni katika fadhila vile vile kwa watu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekupeleka uwe rehma. Hatuwezi kupata pepo sisi, hatuwezi kunusurika na moto sisi, hatuwezi kupita salama katika siratwa, hatuwezi kuvuliwa roho tukiwa katika hali ya furaha, isipokuwa lazima tushikamane na Mtume Muhammad. Bila ya Mtume Muhammad hutafanikiwa, si duniani, si kaburini, si akhera. Mtume ndiyo rehma yetu sisi, ndiyo sababu ya kupata fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun. Mtume ni rehma za Mwenyezi Mungu kwetu, na Mungu ametutaka tumshukuru Mungu kwa neema ya ujio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye anaambiwa na Mola wake, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mola wako Muhammad atakupa kheri na neema mpaka uridhike. Mtume wa Allah anasema, idhan, kama unaniahidi hivyo ya Rabbi, walan ardha, na mimi sitaridhika, wa wahidun min ummati, hali ya kuwa mmoja tu katika ummati wangu akawa ni katika watu wa motoni, sitaridhika. Sasa wewe jisajili, alafu usajili wako uwe hai kwamba wewe ni katika ummati Muhammadi. Ili uwe katika ummati Muhammadi viko vigezo. Jisajili hapo ili upate salama. Mtume atakuombea. Dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun. Lakini neema kama hizi walio wengi hawazishukuru neema hizi, bali wanazikufuria, kama ilivyokuja katika suratu Ibrahim, anasema alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra, waoni wale ambao wamebadilisha neema za Mwenyezi Mungu, wao baada ya kuzishukuria wakazikufuria. Miongoni mwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad. Anasema mwenyewe, laqad manna Allahu ala almu'minina, Mungu amewaneemesha waumini. Neema gani hiyo iliyo kubwa? Idh ba'atha fihim rasula, kwa kuwapelekea Mtume Muhammad. Ni neema kubwa hiyo. Sasa kuna watu neema hiyo badaluhu, wameibadilisha, badala ya kuishukuria neema hiyo wameikufuria, wamemkataa Nabii Muhammad, hawamuamini Nabii Muhammad, hawamfuati Nabii Muhammad. Na kwa maana hiyo, wa ahallu qaumahum daral bawar, Wakawaweka watu wao katika nyumba ya adhabu, nyumba ya mateso. Usipomfuata Nabii Muhammad lazima tu uende motoni, wala usijitafutie mahala pengine. Yale kalale pema peponi kamanda, yale ni upumbavu tu. Umefahamu eh? Kalale pema peponi kamanda, ule upumbavu tu, haya na maana yoyote yale, hayakupeleki popote. Utapelekwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukiishi nayo maneno hayo mawili, we utakwenda peponi, utakwenda peponi, usiwe na wasiwasi, lakini ishi nayo kikweli. Alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Unavuliwa roho ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Tunamaliza darasa letu kwa leo. Walakinna akthara nnasi, lakini walio wengi, la yashkuruna, hawashukuru neema walizopewa na Allah subhana. Ay la yashkuruna fadla Allahi alaihim fayashkuruna bihi ghairahu, wanawashukuru wengine kwa neema alizowapa Mungu. Utawakuta watu kiwengwa. Shafahamu eh? Mungu kawapa mshiko, wanakula mapema, basi hutafuta basi wakakodi, wakatafuta na malaya, wakenda zao kiwengwa, ndio wanashukuru neema za Mwenyezi Mungu hivyo. Walakinna akthara nnasi la yashkuruna waja'alu lillahi andada liyudhillu an sabilihi qul tamatta'u, kama mmeamua kutokwenda sawasawa na amri za Mungu, tamatta'u, basi stareheni na dunia yenu, fa inna masirakum ila nar. Eleweni tu, mkiamua kustarehe duniani, starehe ambazo Mungu hakuziagiza, hakuziridhia, elewa wewe unakwenda motoni bila ya shaka yoyote. Wajaalu lillahi andada liyudhillu, lengo lao kuwapoteza watu, an sabilihi, waiache njia ya Mwenyezi Mungu. Anaambiwa Bwana Mtume, kul, sema uambie, tamattau, kama mmeamua duniani ndio mmefika, mmeamua kustarehe hapa, mmeamua kumaliza raha zenu hapa, malizeni. Fa inna masirakum ila nar, lakini marejeo yenu eleweni motoni.